Leo kwetu ni siku nzuri na ya faraja kwa sababu mwenzangu kutoka Msumbiji, Mozambiki amefika hapa IGP, na kama mnakumbuka na sisi tuliwahi kwenda Mozambiki, Msumbiji sio muda mrefu. Na leo tunatia sahihi ya makubaliano ya namna ya kubaini, kuzuia, kupambana na wahalifu wanaofanya uhalifu hapa Tanzania na wanaofanya uhalifu Msumbiji, na hasa kwenye haya masuala mazima ya ugaidi, masuala mazima ya madawa ya kulevya, makosa mbalimbali yanayovuka mipaka. Kwa hiyo tumekubaliana tufanye kazi pamoja, na kubwa zaidi tubadilishane taarifa. Tufanye kazi pamoja kwa operations, tubadilishane taarifa kwa lengo la kuhakikisha kwamba Watanzania na Wanamsumbiji wanaishi kwa amani na utulivu. Ndugu waandishi wa habari, mtakumbuka ile swala sakata la Kibiti, Ikwiriri mpaka kwenda maeneo ya Mtwara. Hawa jamaa baada ya kuwashughulikia vizuri kwa mujibu wa sheria, baadhi yao wamekimbilia Msumbiji, na hata sasa hivi ninazosema inaonekana leo kuna watu kama wanne wamefariki kule Msumbiji. Wamekwenda kule wanazungumza Kiswahili. Kwa hiyo wengi ambao walitoroka huku wamekwenda kule Msumbiji. Kwa hiyo mwenzako anapokuwa na shida, ukiacha hiyo shida itakurudia. Kwa hiyo tumekubaliana tutafanya kazi kwa mujibu wa sheria kuhakikisha kwamba wana Msumbiji nao wanakuwa na amani na utulivu, kwa sababu Afrika ni moja na wananchi wetu wote wanategemea haya majeshi yetu kwa ushirikiano kuhakikisha kwamba uhalifu utapungua. Kwa hiyo niwahakikishie Watanzania kwamba wale waliokimbilia Msumbiji au wale waliokimbilia Kongo au wale waliokimbilia nchi nyingine, baadhi ya nchi tumesha sign mkataba wa makubaliano. Kwa hiyo wewe ukienda Kongo jua hauko salama. Wewe ukienda Msumbiji jua hauko salama. Ukikimbia kwenda Rwanda hauko salama. Swala kubwa kwenye hili ni kuachana na hiyo dhana ambayo mwisho wa siku itakuacha uache familia yako. Mwisho wa siku unaweza kuondoka ukaacha dunia pia, kwa sababu unapojiingiza kwenye makosa makubwa, unapojiingiza kwenye makosa ya kutumia silaha, manake majibu yake huwa mara nyingi nayo ni silaha. Kwa hiyo najua wana Msumbiji, watu waliokwenda Msumbiji kutoka Tanzania watanisikia, na bahati nzuri tunaelewana. Kwa hiyo wajue kwenda Msumbiji si salama kwao pia. Usalama kwao kubwa ni kuacha mambo ya hovyo hovyo, kuacha mambo ambayo hayatawasaidia. Hii dunia sasa hivi ni kijiji. Wewe ukienda Msumbiji, ukienda wapi, sisi tunashirikiana rafiki yangu hapa. Hamna shida. Hamna shida. Tukishafika mahala tutakugonga huko ulikimbilia Msumbiji. Kwa sababu tunachotaka ni kwamba watu wa East Africa, watu wa Tanzania na watu wa Msumbiji waishi kwa amani na utulivu. Wewe ambaye unataka kuleta usumbufu kwa wananchi wetu, wewe ni nani? Kwanza huo uwezo unaupata wapi? Kwa hiyo ni kwa salamu, tutasaini sasa hivi makubaliano yetu, vyombo vyetu vya dola kwa maana polisi, tutashirikiana kuhakikisha wahalifu wote waliokwenda Msumbiji tunawapata. Wahalifu wote waliotoka Msumbiji kuja hapa tunawapata na tunawashughulikia kwa mujibu wa sheria. Lakini ushauri tu wa bure kama wataona inafaa, manake nao watasoma ya magazeti, watasoma, watasikia television nazungumza nini. Waache, waache, waache tujenge Afrika, waache tujenge Tanzania, waache tujenge Msumbiji. Kama mtoto umepotea, rudi kwa wazazi wako. Manake ulipokimbia hapo uliona moto mkali. Sasa moto mkali unakufuata huko Msumbiji. Asanteni sana.